Kuna majina yakitajwa nahisi sio mageni kabisa katika mchezo wa mpira wa miguu katika Afrika hii hapa. Kuna fullback moja ambayo inatokea pale South Africa, inachezea katika Mamelodi Sundowns pale. Kuna huyu mshikaji ambaye anafahamika kwa jina la Khuliso Mudau, ni mchezaji ambaye anacheza katika nafasi ya fullback, ni mchezaji wa Mamelodi. Sasa ameweza kushare picha hii hapa na kunyosha mikono juu. Picha hii hapa imeleta tafasiri nyingi nyingi kutoka kwa mashabiki na watu kadhaa, kwa maana comment nyingi zimekuwa kwamba zikimuonyesha kama kapostiwa Clement Mzize, ambaye akianza mashabiki wameanza kumpa bless, kwa maana wameanza kumpa baraka sana Clement. Sasa mchezaji wa Mamelodi ambaye ni Khuliso Mudau amekuja kuelezea kidogo ama ametoa ufafanuzi kwamba dhidi ya mechi ya Young Africans pamoja na Mamelodi ile ya robo finali, kwamba away na home ilikuwa ni mechi ngumu ngumu sana. Sasa amekaa na kuikumbuka, hajawahi kukutana na kipengele, hajawahi kukutana na mechi ngumu sana kama ya Young Africans pamoja na Mamelodi. Sasa amekuja kunyosha mikono juu na kumpongeza pia Clement ambaye ni mchezaji wa Young Africans, Clement Mzize, kwamba ni mtu ambaye anayefanya poa sana. Kumbuka Mzize hapo nyuma siku kadhaa zimepita ameweza kuibuka kuwa ni mfungaji bora wa mashindano ya Afrika, kwa maana kuna vinara wengi sana katika mashindano haya, katika mashindano ya klabu bingwa kuna timu kongwe ambazo ni nyingi kama Mamelodi, National Al Ahly, tuna Pyramid ambaye ameweza kuchukua Mayele mfungaji bora, tuna Young Africans, yani kuna majanti kibao, kuna Tunisi. Sasa Clement Mzize ambaye ni kijana mdogo tu mwenye miaka 24 ameweza kuibuka kuwa yeye ndo mfungaji bora, ameweza kuchukua tuzo ya mfungaji bora, goli bora, ambapo ameweza kujinyakulia tuzo yake. Sasa mdau amekuja kumpongeza, nadhani atakuwa amekuja kumpongeza kwa design hii hapa ama kwa style hii hapa, kwamba dogo anafanya poa sana. Lakini pia imeleta tafasiri tofauti tofauti sana kwa mashabiki. Mashabiki wamekuja kucomment kwamba yani jinsi alivyokuwa anauchukulia mchezo ni mchezo ambao ulikuwa ni mgumu sana. Na kweli ukiangalia mchezo kwamba Dar es Salaam hapa Mamelodi na Young Africans waliweza kutoshana nguvu kwa matokeo ambayo yalikuwa ni 0-0, lakini Young Africans baada ya kumfuata kule South Africa, kikosi cha Young Africans kiliweza kupambana. Lakini pia kuna goli ambalo Young Africans walipata lakini lilileta utata, hatujajua kwamba lilikuwa ni goli ama sio goli, lakini referee hakutaka hata kusogea katika upande wa VAR kwa ajili ya kucheki je, kweli ilikuwa ni goli ama sio goli, lakini walikausha. Nadhani liliongeleka sana katika East Africa hii hapa ama Afrika, na watu kadhaa waliweza kuingilia kati, malejendari kadhaa akiwemo Didier Drogba, Samuel Eto'o, na kusema kwamba timu zetu za Afrika zinatakiwa ziache kunyanyasa timu ndogo. Ukiangalia kiukweli Young Africans na Mamelodi, kiuchumi Mamelodi yuko juu sana kuliko Young Africans ambayo ni ya Tanzania hapa. Mamelodi Sundowns inamilikiwa na Motsepe ambaye ni tajiri wa South Africa. Mchiza na pesa sana yule Motsepe. Sasa pia mtoto wake kaweza kuweka pale mkono, afu pia ni kiongozi katika FIFA. Young Africans walikuwa hawana mtu yote ambaye ni kiongozi. Engineer Hersi amekuja kupata nafasi hivi karibuni, nguvu yake ilikuwa bado sana. Kwa hata maamuzi mengine ambayo walikuwa wanahitaji waweze kupata kwamba maamuzi yanayostahili ilikuwa ni bado sana. Sasa mdau tumekuja kufafanulia tu kwa nini mdau ameweza kuiposti ile picha ya Clement Mzize, ni kwamba ameonyesha kwamba love kwa bwana mdogo Mzize, kwamba kazi anayoifanya, lakini pia ameelezea ugumu wa mchezo wa Young Africans dhidi ya Mamelodi, kwamba ilikuwa kwamba mchezo ngumu sana katika robo finali. Waliweza kufuzu robo finali, lakini ilikuwa ni kwa mbinde sana. Nikumbe kitu kimoja, endelea kusalia katika chaneli yetu hii hapa, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, achia comment yako. Mimi nakuacha na video hii hapa, tukutane katika next video kwamba tujue ni kitu gani kilichoendelea, unaweza kujua kwamba ni update gani ambazo unaweza ukazipata katika channel hii hapa. Utapata update tofauti tofauti katika channel hii hapa. Endelea kusalia, mimi nakuacha na hii hapa ili tuweze kukutana katika next video. My name is Van, bye bye.